Safari hii ya elimu inaanzia nyumbani. Wazazi na walezi, tunaomba sana, tunajua mnakimbizana na mashamba, mnakimbizana na ofisi, lakini siku zote tumbo lenye njaa haliwezi kupokea jambo lolote. Tuhakikishe kwamba watoto wetu pale nyumbani tunawaandaa, tunawalisha vizuri, anapoenda shuleni asubuhi ile mtoto anakuwa ameshiba vizuri, lakini atakapofanya kazi za mchana kutwa, anapopata masomo yale ya ziada mchana napo shuleni aweze kupata chakula kizuri. Tusibadilishe zile tamaduni ambazo walifanya wazazi wetu. Lakini Singida kama Singida sio kijiji. Tunaishi kwenye dunia yenye mambo mazuri na mambo mabaya sana. Mimi naomba yale mazuri ya kwetu tuendelee kuyaenzi. Mimi nasema watanishtaki duniani kote, lakini nasema hakuna elimu bila nidhamu, hakuna elimu bila fimbo, haipo. Kwa sababu na mimi nilichapwa nikawa mimi na sijabadilika kokote. Leo napata mshahara wangu kama mkuu wa mkoa. Kama hao watoto tusipowashape wakawa na nidhamu nzuri na tamaduni zao huko walikotokea, na wote tunajua sasa hivi ile seli ya familia yenyewe imeathirika kiwango kikubwa. Kwa hiyo mlezi namba mbili tunamtegemea ni mwalimu, hatuwezi kuambua chochote. Mtoto anapishana na mwalimu kama vile anapishana na upepo. Hata kusema mwalimu shikamoo, hapana. Hata kusema mwalimu nikupokee mzigo, hapana. Katika hali hiyo kuna shule hapo? Mwalimu anafika ofisini, ofisi yake imejaa vumbi kama hana watoto wa kusafisha. Matokeo yake sasa hivi mwalimu anamwogopa mwanafunzi. Kuna elimu hapo? Mwalimu ndo aanze kufuta kiti na meza akae. Kuna shule hapo? Kwa hiyo niwaombe walimu wa Singida, watoto wetu hao mradi wenyewe mmetuonyesha pale, wakimbie mchaka mchaka asubuhi, walime katika maeneo yao kulingana na umri wao, kwa sababu sisi ni wakulima, nyumbani wanalima watoto hawa. Shule sio madarasa peke yake, shule sio mitihani. Shule kuna mambo mengi nje ya hapo ambayo ukiyafanya ndiyo mtoto anaweza kufanya vizuri darasani. Watoto wacheze, tuwasimamie. Michezo inachangamsha akili, lakini watoto hawa tuwakuze kwa jinsia zao tangia wakiwa wadogo, atambue yeye ni mwanamke na yeye ni mwanaume, na kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, na kila mmoja ajivunie kuzaliwa aidha mwanamke au mwanaume. Lakini sasa hivi walimu mnatufanya watoto wetu wote waonekane ni wanaume, si sawa. Kuna mambo mengine mnapitisha sheria, mnafanyia kwamba mnasaidia, lakini mnaenda kutengeneza jambo baya ambalo linaenda kuathiri watoto hao. Sisi wote tumekuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza kidato cha sita, tunasuka utii wa roda, nywele kwenda nyuma, tunaosha, Jumatatu tunakaguliwa, Alhamisi tunakaguliwa. Sasa hivi mmetafuta shortcut, mtoto wa kike anakata, mtoto wa kiume anakata, wote matobo. Hapana. Toka udogoni kila mtu atambue jinsia yake. Toka udogoni kila mtu atambue jukumu lake. Afisa elimu mkoa, unanisikia? Mtoto wa kike wa kike akuwe kwa vinasaba vyake, mtoto wa kiume wa kiume akuwe kwa vinasaba vyake, ili akiwa mkubwa awe mama bora, akiwa mkubwa awe baba bora, si ndio? Jamani, kuna wanaume wanatoa mahari kwa ajili ya nywele tu. Sasa msio anapenda nywele, yule hujamfundisha kutunza nywele, akienda kila akikaa pale kitandani anaacha grisi. Akikaa pale nywele zinanuka, hata mtu hawezi kumkaribia. Mnatengeneza nini? Alafu mnasema ndoa zinavunjika. Hatuzitengenezi.
Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walimu ni watu wema, walimu ni wavumilivu na walimu ni watu wa maono. Walimu wanafanya kazi kubwa sana. Walimu tuwatunze, walimu tuwapongeze, wakati wote tuwatie moyo. Najua walimu wana mazingira magumu, lakini wanavumilia ili kuwafundisha Watanzania, watutengeneze Watanzania sisi ambao tunajivuna hapa, tunachekesha, tunafanyaje, lakini aliyenitengeneza ni mwalimu, si ndivyo? Kwa hiyo walimu, hongereni sana, tunatambua mchango wenu kwa kweli, tunajivunia ninyi, tunawapongeza sana. Nipende tu kusisitiza swala zima la chakula. Tunawaomba waheshimiwa wenye viti wa kansa tukawasimamie wazazi watoe vyakula. Mtoto angekuwa nyumbani.
Changamoto. Tumelima sana, tumevuna, tunakwenda kuvuna chakula kingi. Wakati huu wa chakula kingi, tufanye utaratibu wa kununua vyakula tuviweke kwa ajili ya akiba ili watoto wote wale. Kwa hiyo swala la chakula, wenye viti mtusaidie ili tuweze watoto hawa waweze kupata afya, lakini wasome kwa muda mrefu ili waweze kufaulu. Lakini la mwisho, halmashauri twendeni tukawekeze kwenye elimu. Sasa na sisi halmashauri kwenye bajeti zetu twendeni tukaweke fedha za kuwapongeza, kuwapa motisha hawa. Shule za private wazazi wanachangia, kila mzazi anapewa toe 100,000, 200,000, na walimu wanapewa motisha za kutosha. Maanake walimu hao kuwapa motisha, basi wanamaliza kazi, wanatufundisha watoto wetu na wanafaulu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu una jumla ya shule za msingi 709, kati ya hizo 660 ni za umma na 49 ni za binafsi. Mkoa una shule za sekondari 207, kati ya hizo 177 ni za umma na 30 ni za binafsi. Kuna vyuo vya walimu vitatu, vyuo vya afya saba, tawi moja la chuo kikuu, chuo cha uhasibu, chuo cha utumishi wa umma. Aidha, mkoa una vituo 24 vya walimu, vyuo vya ufundi stadi viwili na vyuo vya maendeleo viwili. Kutokana na usimamizi wa mipango na mikakati tuliyojiwekea, mkoa wetu umeendelea kuboresha elimu na kuinua ufaulu kwenye mitihani ya taifa. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu kwenye shule zetu. Aidha, napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo ya namna ya kusimamia shughuli katika sekta ya elimu hapa mkoani bila kuchoka. Napenda kumshukuru pia katibu tawala wa mkoa ambaye usimamizi wake tumeweza kutekeleza maelekezo yote kwa ufanisi na ameweza kufanikisha tukio hili la utoaji wa tuzo kwa walimu. Pongezi za dhati ziende kwa watendaji wote wa elimu walioko katika ngazi za halmashauri na kata, walimu wetu walioko shuleni, wazazi, wanafunzi na wadau wengine wote walioshiriki kamilifu katika kuhakikisha mkoa wetu unatekeleza kikamilifu mpango mkakati wa elimu wa mkoa unaolenga kuboresha elimu na kupandisha ufaulu.